Dereva mmoja wa bajaji manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro kwa jina la Abdan Abdi mwenye miaka 21 anatuhumiwa kumuua mlinzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Moshi kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali ubavuni
Marehemu ninamfahamu kama mgambo kata wa kata ya Mji Mpya. Tukio lolote likitokea, kama kuna mtu akukamata, basi tunapeana ushirikiano wa kumkamata na kumpeleka mtuhumiwa kituoni. Lakini kwa siku ya leo majira ya saa 7 mchana nilipigiwa simu nikiwa nyumbani kwangu kwamba Michael amechomwa kisu maeneo ya Mchomba Center.
Dada moja akaniambia alikuwa ameleta arabia kumkamata. Sasa yule kijana akaingia ndani na Michael naye akamfuatilia nyuma ili amueleweshe, maana yule Michael ana tabia, akija kukamata hamkamati mtu kwa kwambia twende twende, anakwambia bwana, hamna sababu ya kukimbia, hili ni jambo la kawaida, twende.
Makazi yake ndo hapa, kazi zake sana sana ni bajaji. Kuwepo tabia zake, yani ni yule mtoto tu kibri, ndo tabia zake. Ukimwona tu unaweza umuone amekunja uso, kuna saa amekaa vizuri, kuna saa unasema huyu mtoto ni nini. Kwa hiyo bibi yake anajaribu sana kuongea naye, yeye anachotaka anasema mimi kwanza ninachomtaka ni babangu.
wakati alipokwenda kumkamata dereva huyo kwa madai ya kusababisha fujo nyumbani kwao. Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linamshikilia dereva bajaji Abdani Abdi mkazi wa Majengo kwa Mtei manispaa ya Moshi kwa tuhuma za mauaji ya Michael Dastan Ngulizi aliyekuwa mlinzi ofisi ya mkuu wa wilaya ya Moshi. Mlinzi huyo mwenye umri wa miaka 55 alikuwa ni askari wa jeshi la akiba mgambo na alifariki dunia Julai 21 mwaka huu baada ya kujeruhiwa na Abdi mwenye miaka 21 na hivyo kusababisha kifo chake. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambalo amesema lilitokea Julai 21 saa 6:30 mchana maeneo ya Majengo kwa Mchomba baada ya mtuhumiwa huyo kukataa kukamatwa kwa kosa la kufanya fujo na kuwatishia ndugu zake. Tukio hili limetokea Julai 21 mwaka 2023 majira ya saa 6:30 mchana huko maeneo ya Majengo kwa Mchomba, kata ya Majengo, wilaya ya Moshi, mkoani Kilimanjaro, ambapo marehemu aliyejeruhiwa na kitu chenye ncha kali ubavuni na mtuhumiwa huyo amesema na kuongeza, kufuatia tukio hili tunamshikilia Abdani Mohamed Abdi mwenye miaka 24, dereva bajaji, kwa tuhuma za kusababisha kifo cha Michael Dastan Ngulinzi mwenye miaka 55, askari wa jeshi la akiba mgambo ambaye pia ni mlinzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya huko Moshi. Kamanda Maigwa amesema baada ya tukio hilo kufanyika, mlinzi huyo alikimbizwa hospitali ya rufaa ya mkoa Mawenzi kwa matibabu zaidi, ambapo alifariki dunia wakati akiendelea na matibabu. Mtuhumiwa baada ya kutenda tukio hili alikimbilia mkoani Tanga, ambapo kupitia taarifa za raia wema jeshi la polisi wamefanikiwa kumtia mbaroni. Kamanda Maigwa amesema chanzo cha tukio hilo ni mtuhumiwa kukataa kukamatwa, kwani alikuwa anatafutwa kwa kosa la kuwatishia maisha ndugu zake na kufanya fujo. Aidha, Kamanda Maigwa ametoa wito kwa wananchi wa mkoa huo kutii sheria bila shuruti na kuheshimu vyombo vya dola.